Halo, situsikia wote. Tangu uzaliwe, nguo yenye unatembelea ndio ulizaliwa nayo, na kiatu yenye unatembelea ndio ulizaliwa nayo, na chakula yenye unakula ndio ulizaliwa ukikula. Things change wakati maisha yanaendelea, lakini kando na hayo maisha, ujue kuna Mungu na huyo Mungu anakuhitaji. Jambo la pili, nitakwambia kilichomfanyikia Eliya, Mungu akamshangaza. Jambo la pili, kutii. Watu Mungu anawaongelesha, Roho wa Bwana anawaongelesha, mtu asikii. Mimi kama niko kwa barabara nikitokelezea upande wa Nakuru Road, kama nimefika katikati ya Geria na Annex, kausingizi kakanipata, nikaanza kulala. Wakati nikaanza kulala, nikaonyeshwa Mama Sendia ananiambia, unaona huko kwa kina Sofi kuna maneno, kwa Sofi huko kuna shida, kwa hiyo kwa kina Sofi huko. Sasa mimi nikakosa kujua, nikashuka. Unajua niko kwa barabara nimekalia mbele. Tena kwa usingizi kakakuja mara ya pili. Tena ile sauti nasikia Mama Selini ananiongelesha kwamba unaona kwa kina Sofi huko iko shida. Nikashuka tena. Tena nikarudi, nikaanza kujiuliza shida gani? Kufika town nikakuwa nimesahau, sababu mwanadamu ni mwepesi wa kusahau. Nikakuja, nilipofika kwa nyumba kama nataka kukula sapa, nikaambia Mama Senti, nimeonyeshwa kwa Sofi iko shida, huko kwa kina Sofi kuna shida, si nimpigie? Nikapiga simu ya Sofi, akakuwa kwa mteja. Unajua ni sauti, ni Mungu ameniongelesha, lakini mimi nimechukulia kama ya kawaida. Nikasema wacha nipigie Momera. Nikapiga ya Momera, ni mteja. Nikauliza Mama Senti, na Sofi umemuona? Akaniambia tumekuwa na Sofi, ako salama. Kumbe Mungu ananiambia huko kwa kina Sofi kuna shida. Simu yenye imeniamsha imekuwa kwamba shida imepatikana kwa kina Sofi. Huyu Momera mwenye nimekuwa nikitafuta kwa simu, shida imekuwa kwake. Ningelijua kwa nini Mungu anasema, uende ningesema tutoke twende. Kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu, kutii, hiyo ndio kuna faida ndani ya maisha ya mwanadamu, na faida inatokeleza katika kutii. Anayetii sauti ya Mwenyezi Mungu lazima atainuliwa. Anayetii sauti ya Mwenyezi Mungu lazima maisha yatabadilika. Wewe useme amen. Wewe wacha kujifunga mdomo, sema amen. Kutii. Kutii ni kugumu kwa mwanadamu. Tulipeana bahasha ya kutoa Thanksgiving, sio? Lakini kuna mtu hajatoa bahasha ya Thanksgiving kwa Mungu, sababu akili inamwambia napelekea nani? Anapelekea nani? Maandiko inasema mpeleke wapi sadaka? Ikiwa nitakujia kwa nyumba yako, basi ujue inahitaji. Lakini kama nimekuambia leta madhabahuni, si upeleke. Halo, watu wanakataa na mtu anasema kwamba sitatoa, nione nani ambaye atanikujia na ndio nimwambie maneno. Hata unapata mtu mwingine anasema Yesu ameshuka watoto wake, kwani wangu hajashuka? Unajua naweza kukuwa nimeshuka watoto wangu kwa sababu gani? Neema imekuwa juu yangu ya kushuka watoto wangu. Kabla sijawashuka lazima nijue nilimemtolea Mwenyezi Mungu. Haleluya! Kuna vitu vingine ninafanya pasipo kukuambia, lakini kuna baraka ndani ya kutii, kuna ufanisi ndani ya kutii. Kuna watu walipanga harusi, wakapanga harusi, kumbe walikuwa wanakopa matanga. Sijui kama mtu ananisikia, sijui kama unaona matangazo. Anayesikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu na anatii, hakuangi na kiburi. In fact, maandiko imesema kwamba respect the Sabbath. Heshimu siku ya nini? Lakini siko na watu, kuna watu wameenda wamekaa kwa nyumba. Saa hii Unasikia Merry Christmas, Merry Christmas, na mwingine anasikia ile wimbo tunaibanga, ile wimbo ya Christmas. Hivi wanaimba namna gani ile wimbo ya Christmas? Furaha kwa ulimwengu, sema Bwana. Mioyo yenu nampenda, wote tumshangilie, wote wamshangilie, wote na wote. Haya, sikia, dhambi zisikonge kwao, ehe, yuwaja kutuletea kuharibu dhambi, kuharibu dhambi, kuharibu na. Sikia, Yesu alikuja dhambi zisiongezeke, lakini mwezi ambao dhambi zimeongezeka ni mwezi ambao ni wa 12. Ndoa zimeharibika, watoto hawezi kutii wazazi, ama jirani wanakosana, vita zimejaa ndani ya ndoa, sababu sauti ya Bwana wameiweka kando. Na kuambia anayesikiza sauti ya Mwenyezi Mungu, anayetii sauti ya Bwana, dhambi hazitaongezeka. Kila mmoja inua mkono wako juu na useme Jesus. Yule ambaye anasikiliza sauti ya Bwana, anayetii sauti ya Bwana, dhambi haziwezi zikaongezeka kwa maisha yake. Oh, haleluya! Dhambi zinaongezeka sababu ya utii sauti ya Bwana. Dhambi ukipata zimekaa kwa nyumba yako. Kuna limama liko hapa limefura tu sasa kwa nyumba, aliongea na Bwana ati tasherekea namna gani Christmas? Hapo zingine sijui nilioleka kwa shida ama nini. Ulioleka kwa shida sababu ya Christmas. Baada ya Christmas ni siku moja, the day will come to pass. Na maandiko imesema, mawimbo inasema Mungu amekuja kutubariki, kutuletea ushindi na kutubariki na kutuondolea dhambi ndani ya maisha yetu. Unajua, God is not after what you are putting on your body. Mungu hayuko kama hivyo. Mungu anaenda tofauti. Kuna mtu atalala njaa, si hata ana pesa. Kuna mtu atalala njaa, si hana pesa. Kuna mtu atakosa kuvaa nguo, si ati hana pesa, ako na pesa, lakini ameambia kwamba mwili wako umepata ajali, utakaa ndani ya hii nguo ya maternity, sababu ni wakati ambapo inastahili uponyeshwe na daktari. Ikiwa Mungu ako juu yako na kuambia vitu vinaweza vikabadilika na ukapata uhai ndani ya maisha yako. Oh, haleluya! Kama uko hapa tuseme amen. Maisha yako ni ya muhimu. Wacha wale ambao wanasema ya kwamba ati mimi ningekula Christmas siwezi nikaishi. Unajua kuna ndoa zinaharibika hii mwezi sana, hii mwezi. Na huwa nakuambia kuna vitu vinafanyika kwa maisha ya mwanadamu. Unaona nje umeng'ara, lakini Mungu akisema raundi sitaangalia nje, watu wote watoe nguo zao za ndani wapange hapo, ndio utajua kuna vituko hapo. Kuna kengine tu ni mguu mmoja tu, lakini kandani, kengine kameraruka lakini ya haleluya. Usione mavazi hivi ukafikiria kuna amani huko ndani. Hata wakitoa utaona kila mtu sababu uvundo sio ya kawaida. Hivyo ndivyo mambo ya ndani ya moyo inafanana. Haleluya. Maisha ya mwanadamu ni Mungu peke yake anaweza kuyabadilisha. Anayetii ndoa yake haiwezi kuharibika. Hata ukipata ndoa inaharibika, ndoa inaharibika kwa sababu Wewe haujui maana ya kutii. Ungelijua kutii, kungekuwa na kunyenyekea na kungekuwa na kusonga mbele, maana aliye na uwezo wako na ufunguo, na yeye atabadilisha maisha yako. Hautaiona vilio, vilio vitaisha, maana niye anasema lazima aondoe vilio, lazima aondoe